Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchini ni mpango ambao upo chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mpango huu ulianza kazi rasmi mwaka 2005 kwa lengo la kuratibu shughuli za upatikanaji wa damu, kuzipima, kuzihifadhi na kuzisambaza katika hospitali ambazo zinatoa huduma za damu ambazo ni hospitali za serikali, hospitali binafsi na za mashirika ya dini. Mpango huu upo nchi nzima ambapo umegawanywa katika kanda mbalimbali. Kuna kanda ya mashariki inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Dodoma. Kanda ya kusini ambayo ni mikoa ya Mtwara na Lindi. Kanda ya kusini nyanda za juu inayojumuisha mikoa ya Mbeya, Rukwa, Iringa na Ruvuma. Kuna kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara. Kanda ya ziwa inajumuisha Mwanza, Kagera, Geita, Mara na Simiyu. Na mwisho kabisa kuna kanda ya magharibi ambayo ni Tabora, Kigoma na Singida. Kwa sasa kampeni ya Okoa Maisha inalenga kuhamasisha wananchi kuchangia damu kwa hiari na mara kwa mara ili kuweza kukidhi mahitaji ya damu nchini. Kampeni hii inafanyika hapa Dar es Salaam ikiambatana na kufungua vituo vipya vya uchangiaji wa damu. Je, kwa nini kampeni hii inafanyika Dar es Salaam?
Mkoa wa Dar es Salaam kama unavyofahamu ni mkoa mkubwa, na ukiacha tu wakazi wa Dar es Salaam, lakini mkoa ambao unapokea wakazi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini pia ukumbuke kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio wenye hospitali zile za rufaa za kitaifa, kwa maana ya Muhimbili, kwa maana ya Moi, kwa maana ya Ocean Road Cancer Institute, pamoja na hospitali nyingine za private. Kwa hiyo tuna wagonjwa wengi ambao ni wa kwetu wa Dar es Salaam na wale ambao ni wa nje wa Dar es Salaam. Sasa kwa jinsi setup ya serikali ilivyokaa, mkiwa mkoa, hata kama zile hospitali nyingine labda ziko chini ya wizara, lakini kwa mahitaji kama ya damu na huduma nyingine bado tunategemewa sisi kama mkoa. Kwa mahitaji yetu ni makubwa sana. Ukiongelea hizo ambazo nimeziongea za kitaifa za rufaa, na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tuna za kwetu za mkoa za rufaa. Kwa mfano, kwa upande wa Ilala tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, kwa upande wa Temeke tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ya Temeke, na kwa upande wa Kinondoni tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ya Kinondoni.
Sisi katika mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kutambua mahitaji yetu ya damu na hasa baada ya kuona tatizo kubwa la wananchi wa Dar es Salaam, na kwa kweli si wananchi wa Dar es Salaam tu, lakini hata wanaotoka nje ya Dar es Salaam kuja kupata huduma za kiafya, mara nyingine wanalazimika kuhitaji damu wakati wanaendelea na matibabu wakiwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tunayo mahitaji makubwa sana ya damu kuliko ambavyo inavyotegemewa. Kwa mfano mahitaji yetu ya Dar es Salaam ukiweka na Muhimbili vile vile ni kama chupa 4,000. Sasa ukichukua chupa 4,000 hizi, unakuta asilimia 60 zinahitajika au zinatumika katika hospitali zetu tunazoita hospitali za mkoa pamoja vile vile na vituo vyetu vya afya. Sasa tukajikuta kwamba mahitaji ni makubwa kuliko jinsi tunavyoweza kuzalisha damu kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri sasa tukabuni utaratibu wa sisi wenyewe kuanza kuzalisha damu yetu wenyewe ambayo inaweza ikatumika katika vituo vyetu, hasa katika hospitali zetu zile za mkoa pamoja na zile hospitali zingine ambazo tumeziteua rasmi tunaziita kama za wilaya hivi. Kwa tukaona ni lazima tubuni sasa utaratibu wa kuzalisha badala ya kutegemea damu salama kutoka kwenye kituo chetu cha damu salama pekee, kwa sababu damu salama inategemewa nchi nzima. Sasa kwa nchi nzima mahitaji ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri na sisi, kwa sababu wagonjwa ni wengi sana wanaohitaji damu, na hasa akina mama wajawazito wanaojifungua. Kwa mfano Dar es Salaam hapa, kwa wiki akina mama wanaojifungua ni kati ya 1500 mpaka wakati mwingine 1000 mpaka 2000, kutegemeana na season. Kwa hiyo mahitaji unakuta akina mama wanao pengine wanatakiwa wakati wanajifungua wafanyiwe operation, na ukifanyiwa operation lazima unahitaji damu salama. Unajikuta mara nyingine akina mama hawa wanapoteza maisha. Lakini vile vile unakuta hapa Dar es Salaam tuna vurugu hili la boda boda, mapikipiki haya.
Na yenyewe sasa hivi mahitaji ya damu yameongezeka sana kutokana na accidents zinazosababishwa na hawa wenzetu wapanda pikipiki, bodaboda pamoja na abiria wao. Lakini kuna masuala ya ajali zingine za gari na wahitaji wengine wa damu. Kwa hiyo mahitaji ya damu kwa Dar es Salaam, kama nilivyosema pengine ni chupa 4,000, lakini sio 4,000, ni zaidi. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanaweza wakapoteza maisha kutokana na ukosefu wa damu. Kwa hiyo tukaona ni vizuri sasa tufikie mahala na sisi tuanze utaratibu wa wananchi wetu kutuwe na vituo vya kuchangia damu, na hasa kutokana na kwamba mtu mwingine anaweza kuwa na nia nzuri tu ya kuchangia damu, lakini anaona kwa nini atoke Pemba Mnazi au atoke Kunduchi kule au Bunju kuja hapa Mchikichini kwenye kituo cha damu salama kwenda kuchangia. Unakuta mtu anaona hana sababu, kwa sababu hailipi kwake, labda mpaka ameombwa ndugu yake ana matatizo. Lakini tukijenga utaratibu wa kuanza sasa kuchangia damu katika hospitali zetu, tukaona itaturahisishia wenye nia ya kwenda kuchangia watafanya hiyo shughuli karibu na sehemu zao za kazi labda, au karibu na makazi yao. Kwa hiyo hii itakuwa ni kama kishawishi kizuri cha wananchi. Hata tunapotoa wito wa wananchi kwenda kuchangia, ukimwambia akachangie Temeke na yeye anaishi Mbagala, basi atakwenda tu kwa urahisi. Au anaishi Tegeta, kuja kuchangia Mwananyamala au Sinza, ataona ni karibu. Kwa hiyo na yeye anavutika kwenda kutoa mchango wake wa damu. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha sasa vituo katika hospitali zetu. Tuna kituo Mwananyamala ambako ndiko tutafungua vile vile, na Amana, hizi na pamoja na Temeke. Hizi ndizo hospitali zetu za rufaa. Kwa hiyo na zenyewe tukasema hizi zitatumika, na kwa kweli sasa hivi wameshaanza kuchangia, tumeshaziwezesha facilitation kupitia wahisani wafadhili wetu. Lakini vile vile tunayo hospitali ya Sinza, tunayo hospitali ya Rangi Tatu, tunayo Vijibweni pamoja na hospitali yetu ya Mission ya Mbweni. Kule ndiko tunakodhamiria sasa kufungua vituo hivyo, ili hata tutakapoanza kutoa wito wa watu kuchangia, basi wanaweza wakaenda katika maeneo hayo.
Katika mikakati ya kuongeza makusanyo ya damu, mpango wa taifa wa damu salama kwa ufadhili mkubwa wa CCBRT na wadau wengine imejenga vituo vidogo vitano vya ziada vya kukusanyia damu kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambavyo ni hospitali ya Sinza, hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya Amana, hospitali ya Temeke na Mbagala Rangi Tatu. Ukiachana na hivi vipya, pia vipo vituo ambavyo tayari vinafanya kazi kama vile hospitali ya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Mbali na ukusanyaji wa damu, je, kamati ya mpango imejipangaje?
Kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya mkuu wa mkoa, idara ya tiba, wadau wa afya wanaoshirikiana na RMO wa mkoa wa Dar es Salaam, CCBRT, MDH, Kairuki Hospitali, Mkombozi Health Center na Sisa Health Center, tulikutana tukaona tuna tatizo kwenye mkoa huu. Tukafanya makubaliano tufundishe wafanyakazi takribani 38 ili kuongeza nguvu kwa timu ya watumishi wa damu salama kwenye shughuli za ukusanyaji damu. Tuliendesha mafunzo. Pia mdau mkubwa CCBRT alijitolea na kujenga vituo kwa ajili ya kukusanya damu. Hivi vituo vidogo tunaviita satellite. Kazi yake ni kukusanya na kutunza damu. Kwa hiyo vituo vya afya vilivyo karibu na eneo hilo wanakwenda kuchukua damu kutoka kwenye hizo satellite. Damu inayokusanywa inaletwa kanda kwenye maabara kuu kwa ajili ya upimaji.
Katika maandalizi yetu vile vile tumejiandaa kwa masuala ya wahudumu katika hivi vituo. Tumekisha train zaidi ya wahudumu 50.
Katika ambao watakuwa deployed kwenye vituo hivi mbalimbali, lakini vile vile kuna baadhi ya wahudumu tutawaunganisha pale kwenye kituo cha damu salama ili na wao wapate ujuzi zaidi wa kuweza kuvihudumia vituo vyetu hivi vitakapoanza rasmi. Kwa hiyo hilo nalo kwa upande wa watendaji hakuna wasiwasi kwamba tumejiandaa vya kutosha.
Lakini je, takwimu na ukweli juu ya uhitaji wa damu nchini hususan mkoa wa Dar es Salaam ukoje?
Mpaka sasa tunapata chupa za damu kutoka kwa wachangia damu wapatao 2000 kwa mwezi. Na mahitaji yetu ni chupa za damu takribani 4000 kwa mwezi. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu hizo bado tuna upungufu wa nusu ya idadi ya chupa za damu tunazozihitaji kwa ajili ya wagonjwa wanaohitaji damu kwa kila mwezi.
Nikichukulia tu kwa kawaida, kwa mahitaji yetu ya kawaida kwa mwezi mmoja tunahitaji takriban units 4000. Unaona? Lakini kwa hali halisi jinsi ilivyo sasa hivi tunapata tu units 2000 ambayo ni nusu ya mahitaji ambayo tunayahitaji. Lakini ujue kwamba mahitaji hayo kuna wakati mwingine kunatokea dharura. Ukitokea dharura mahitaji yanakwenda juu. Lakini utakuwa umeshawahi kusikia kuna wakati mwingine huwa tunapata labda madaktari kutoka nchi mbalimbali, kama kipindi fulani walitoka Israeli wakaenda Muhimbili wakawa wanataka kufanya operation za moyo. Pale mtoto mmoja alikuwa anahitaji almost unit 5 mpaka 6 za damu. Kwa hiyo ambayo ni zaidi ya matumizi yale ya kawaida. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna huo upungufu wa kama 50%, kuna wakati upungufu unakwenda unaweza ukafika mpaka asilimia hata 80 kulingana na mahitaji yaliyopo.
Damu ambayo inakusanywa ni nani wahitaji wakubwa?
Uhitaji wa damu unatofautiana. Mwingine anahitaji chembe sahani, mathalan ni mgonjwa wa kansa. Kwa hiyo akipewa chembe sahani ataacha kuendelea kutoka damu na hivyo maisha yake yanakuwa yameokolewa. Tuna wamama wajawazito wanaopoteza damu nyingi baada ya kujifungua. Mama huyu anapopata ile plasma inamsaidia hata kupunguza mahitaji ya chembe nyekundu. Kwa hiyo mama huyu anakuwa ameokoka. Tuna watoto. Watoto haswa kwa sababu ya ugonjwa wa malaria wamekuwa wakihitaji damu ili kuokoa maisha yao. Kwa hiyo ule mfuko mmoja ukigawanywa kwenye mifuko mitatu inakuwa wameokolewa watoto watatu kutoka kwa mchangia damu mmoja. Napenda niwaambie wachangia damu kwamba wao ni mashujaa.
Mwitikio wa hiari wa uchangiaji damu mpaka sasa ukoje?
Tumekuwa tunafanya kitu tunaita outreach au watu wamezoea zaidi kusema Kiswahili huduma za mkoba, ambapo tunakwenda huko mtaani tunafanya uhamasishaji kwenye maeneo ya masoko, kwenye vyuo, kwenye maeneo yote karibia yenye mikusanyiko, mashuleni, tunatoa elimu umuhimu wa kuchangia damu. Unaona, wananchi wanachangia, tunapata zile damu, tunaleta hapo damu salama, wanazifanyia uchunguzi, zile ambazo zinafaa tunachukua tunapeleka mahospitalini. Lakini tukafikia mahali tukasema bado haitoshi, hata kwenye hospitali bado huwa tuna taratibu zetu. Kwa mfano mgonjwa anapokuja pale anatakiwa kufanyiwa operation au anahitaji damu, huwa tunamwambia tafadhali waite ndugu zako, ndugu anakuja, tunawapa ushauri waje kujitolea damu. Lakini pia kumekuwa kuna matangazo mbalimbali, kuna kipindi kwa tuli approach pia mkuu wa mkoa tukashirikiana na TFF, walifanya mechi moja walikuwa wanaita wenyewe ya hiari, walifanyia pale uwanja wa Taifa na wananchi wakahamasishwa waliokuja kuangalia mpira wafanye nini, wachangie damu.
Kuna watu wana dhana potofu au hofu juu ya uchangiaji wa damu kwa hiari. Hebu tuone wasiwasi wao ni nini?
Kitu kikubwa, Watanzania bado wana uoga. Kuna uoga wa aina mbili, wengine wanaogopa kufahamu hali ya afya yao, wengine wanaogopa wakiamini kwamba wanapochangia damu, damu itaongezeka sana. Lakini naomba niwatoe hofu wananchi, tunamtoa damu mtu ambaye ana damu inayomtosha, na mtu anapotoa damu kuna homoni, hiyo ni lugha ya kitaalamu, homoni mwilini huwa inatengenezwa kwa ajili ya kurudisha kile kiasi cha damu kilichotoka, na Kinapofikia kiwango kinachotakiwa, ile homoni huwa haitolewi tena. Ile hali ya mtu kuwa na damu nyingi ni ugonjwa na anatakiwa kwenda kutibiwa, lakini hausababishwi na mtu kuchangia damu.
Swala la kwamba una ukimwi au huna, sisi kwetu sio kigezo. Tunapokuja sisi kuchukua damu, tunachukua damu kama ilivyo. Tunapokwenda kupima, tukikuta damu hii haitufai, ni sisi huko. Na ndio maana kwenye damu mara nyingi hata kama tunachukua jina lako, hatuonishi ile jina lako na majibu yako labda ya virusi vya ukimwi. Hapana. Unaona? Kwa wale watu wa damu wetu wachangiaji ambao ni wahiari, tunapochukua majina yao, tunachotaka sisi yule ndio mtu wa damu wetu. Ina maana hata atakapokuja yeye anahitaji damu, yeye ndio priority. Na ndio maana unapochangia damu ukiwa mchangiaji wa hiari, tunakupa kile kikadi. Tunakwambia hiki tembea nacho muda wote. Utakapoletwa hospitali, wewe mchangia damu wetu wa hiari umepata tatizo, yani wewe ni mfalme, sisi tunakimbia kwa sababu tunajua kwamba tukimpoteza huyu tumepoteza nini? Damu ambayo itakuja kuokoa na watu wengine. Kwa hiyo hiyo habari ya kwamba sisi tutakupima ukimwi, tutakwambia na ukimwi, hiyo habari sio kweli. Kwamba sijui utaumwa utafanya nini, utaumwaje wakati wewe kwanza umefanyiwa vipimo vyote vya awali kuona kwamba je, unafaa kutoa damu au hapana. Lakini wengine wamekuwa wanasema, mimi mwanamke bwana, siwezi kuchangia damu, mimi mwanamke. Hakuna sehemu yoyote imeandikwa kwamba mwanamke achangie damu. Mwanamke hana tofauti yoyote na mwanamume. Vigezo ni vile vile, umri wako, presha yako, wingi wako wa damu, labda una sukari na kitu gani, ndio vitu ambavyo sisi tunaangalia. Lakini kwamba wewe ni mwanamke ni mwanamume haijalishi. Kuna ambao wanakuambia labda mimi mlemavu siwezi kuchangia damu. Kuchangia damu haihusiani kabisa na ulemavu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo uwe mlemavu, uwe mwanamke, uwe mwanamume, uwe kijana, uwe mzee, uwe nani, njoo. Yani sisi wataalamu ndio tutakao kuambia kwamba kwa vipimo tulivyokufanyia wewe unastahili kutoa damu au hustahili kutoa damu. Hayo utayakuta huko kwa wataalamu. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wananchi kwamba wajitokeze waje, hakuna tatizo kabisa kwenye kuchangia damu. Njoo changia damu, damu ambayo sasa mimi naweza nikasema ni benki, yani ni kama fedha umeweka benki, zitakufaa wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi kujua ni lini wewe mwenyewe utahitaji damu. Unaweza ukawa unasema ni fulani ni fulani, lakini kuna siku wewe mwenyewe utahitaji damu. Kama kwenye benki yetu ya damu, damu ipo ya kutosha, ile damu utaipata kwa kiwango unachohitaji. Kama damu haitakuwepo, tutaanza tena kufanya nini? Kukimbizana.
Lakini hebu sasa tugeukie zoezi zima la kuchangia damu. Ni muhimu kuelewa kuwa zoezi hili ni salama na kitendo cha kiungwana na kishujaa, kwani mtu mmoja anapochangia damu anaweza kuokoa maisha ya watu watatu. Sasa tuone ni hatua gani zinafanyika katika uchangiaji wa damu na mchangiaji wa damu anatakiwa kuwa na sifa zipi?
Mchangiaji damu tunamcheki, tunamwangalia, tunampima kipimo cha wingi wake wa damu, yani HB. Lazima awe na wingi usiopungua pasenti 85 au kwa kitaalamu tunasema 12.5 gram per deciliter. Akishafika hapa. Vile vile chumba hiki ni kwa cha mshauri na saa. Kwa hali hiyo tunampima pressure. Kama atakuwa mtu mwenye mapresha haruhusiwi kufanya nini? Kuchangia damu. Vile vile tuna fomu yetu kama nilivyoishika hapa. Hii fomu ina maswali mbalimbali, ikiwa pamoja na hii inahakikisha kwamba yule mtu kweli kama atakuwa amepita kwa vigezo vyote. Kwa hiyo anakuwa tayari kuchangia damu na ni mtu ambaye mwenye afya njema. Sifa za mtoaji damu au mchangiaji damu wetu, kwanza ni lazima awe na uzito usiopungua kilo 50, na vile vile asiwe na umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 65. Anapokuja hapa lazima tuhakikishe kwanza siku hiyo amekuwa mzima wa afya. Tukisema mzima wa afya tuna maana kwamba hayupo katika matatizo yoyote ya afya ya mwili wake, haumwi kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo. Asiwe na maradhi ya kudumu kama vile pumu, kisukari, presha, ugonjwa wa moyo au saratani, maana kansa ya aina yoyote, iwe ya damu au yoyote, huyo mtu haruhusiwi kuchangia damu. Na kwa kina mama wana vigezo vyao. Mama asiwe ananyonyesha, mama asiwe mjamzito.
Mwanaume anatakiwa achangie damu kila baada ya miezi 3. Kwa mwanamke anatakiwa achangie kila baada ya miezi 4.
Utofauti huu unaosababisha hawa watofautiane katika uchangiaji damu ni kwamba kwa mwanamke kuna zile dharura za mwezi zinatokea kila mwezi, hizo zinamfanya damu inakuwa inapungua, kwa hiyo anazidisha siku za uchangiaji damu.
Mchangiaji anatakiwa kuchangia chupa moja ambayo ni sawa na mililita 450, na hairuhusiwi mtu kuchangia mbili. Kiafya ni kwamba chupa moja, baada ya miezi 3 yule mchangiaji anaruhusiwa kurudia kama ni mwanaume, na kama ni mwanamke baada ya miezi 4 yule mchangiaji pia anaruhusiwa kurudia. Baada ya hapo mchangiaji atakuwa amemaliza zoezi la uchangiaji na mtaalamu atamtoa sindano, na tayari yule mchangiaji atakaa chumba cha uchangiaji kwa muda mfupi, yule mtaalamu akimwangalia labda kuna mabadiliko yoyote katika mwili wake. Wakati huo kama kuna vinywaji kama maji au soda anaweza akapewa akaendelea kunywa kwa muda wa dakika 15.
Damu inapokuja katika maabara, inakuja damu pamoja na sampuli. Katika maabara kuna section maalum ambayo inahusika na kupokea zile damu pamoja na sampuli. Ile sampuli inatenganishwa na ile chupa ya damu na ule mfuko wa damu, alafu ile sampuli inaangaliwa ubora wake kama inakidhi ubora, yani inakidhi ubora unaohitajika ili iweze kupimwa. Lakini pia na damu yenyewe inaangaliwa ubora wake kama inakidhi ubora unaotakiwa. Then damu inawekwa kwenye friji, alafu sampuli inaelekea katika vipimo, ambapo katika vipimo tunapima magonjwa manne yanayoambukizwa kwa njia ya damu ambayo ni HIV, yani ukimwi, homa ya ini, kuna aina mbili za homa za ini, kuna hepatitis B na hepatitis C, lakini pia syphilis, kaswende. Lakini pia tunapima kundi la damu.
Je, kuna faida yoyote kwa mchangiaji damu wa hiari?
Kwanza nilikuwa sijui nini maana ya umuhimu wa damu, lakini sasa hivi najua nini maana ya umuhimu wa damu kutokana na kama hapa nilipo nina mgonjwa yuko hospitali. Kwa light kama ningekuwa nachangia damu labda kabla ya hapa, nikuta nimeona manufaa yake. Lakini leo nilipokuja ni mara yangu ya kwanza na itakuwa ni mwendelezo, haitoishia hapa.
Kuchangia damu kwa mara kwa mara una umuhimu sana. Maana damu ina mahitaji, yani ina mahitaji mengi sana. Yaani wahitaji wa damu ni wengi na damu inayopatikana inakuwa ni chache. Kwa mfano kama sisi wanawake ndio watumiaji wa damu sana. Tunahitajika kama tukiwa kujifungua vile tunakuwa tunatoka damu nyingi, kwa hiyo atakuwa ni damu iwe ipatikane damu, ukiangalia store haina damu.
Kuchangia damu unafikiri kuna umuhimu, kwa sababu umuhimu wa kuchangia damu kwanza, ina maana wewe mwenyewe unakuwa na uhakika wa afya yako ikoje kwanza. Pili, ina maana ni kutoa msaada kwa wananchi ambao hawana uwezo wa damu au hawana uwezo wa kuchangia damu. Kwa hiyo ni ubora ifanye kitu kama hicho, kinaweza kikawa msaada kwa wenzangu ambao hawana.
Damu Salama nimechangia mara nyingi, na waliponigundua niko group O negative ndio kabisa wamenichukulia kama, wakatukusanya kama group adimu, tukakusanyika kama kikundi, na kunapotokea shida ya kuchangia damu hiyo ya group O negative tunatafutwa sisi na tunakuwa tunachangia damu kwa mzunguko wetu tuliokusanyana. Kwa hiyo nimekuwa nikichangia damu mara kwa mara.
Je, unayemtolea damu lazima awe nduguyo?
Hapa kwa kweli nimekuja kuchangia damu kwa hiari yangu mimi mwenyewe bila kushurutishwa, na nimeamua mimi nafsi yangu kuwachangia jamaa zangu wanaoumwa au ndugu zangu, kwa sababu mimi yoyote yule ni ndugu yangu, unaona. Kwa hivyo ndio hivi maana nipo hapa.
Ningekufa kwa sababu nilikuwa na hali ngumu, niliokuwa nakaa nao, nilikuwa nakaa nao ni bosi wangu tu. Baadaye nikamwambia mimi naumwa, wakamwandikia makaratasi aende kutafuta damu. Baadaye akasema huyo sio ndugu yangu, nilikuwa namsaidia tu kumleta hapa hospitali.
Baada ya hapo nikakaa hapa hapa hospitali. Baada ya hapo bosi wangu anakuja kuniangalia hapa, ananiletea chakula tu, akimwambia makaratasi ya kumtibu anaondoka. Kwa baada ya hapo nikaona damu, sikuelewa hiyo damu imetoka wapi, ndio maana najisikia vizuri.
Kwa kweli nilijisikia furaha sana nilipopata damu mwaka 2007 nikiwa mjamzito, mimba miezi 7, nilipata shida nikaambiwa sina damu. Na bahati mbaya sana grupu langu la damu ni O negative, ni grupu gumu kidogo, halipatikani damu kirahisi. Kwa hiyo nilipokuwa hospitali niliyokuwa Amana hawakuwa na hiyo damu. Na niligundua kwamba madaktari walikuwa wakihangaika kwamba hatuwezi kuokoa maisha yake bila kuongezwa damu. Kwa hiyo tunafanyaje ili tupate damu? Walikuja ndugu mbalimbali kujaribu kutoa damu, lakini haikuwa damu inayotakiwa kwangu mimi. Kwa hiyo wakalazimika kuja benki ya damu kuweza kuomba damu inayotakiwa group O negative, na wakaweza kupata ile damu, nikawekewa damu, nikaweza kupona. Kwa hiyo kile kitu mimi kilinishangaza kwamba